Karibu sana mdau wa soka. Kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele na hakikisha umeturn on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo nakukaribisha tena katika uchambuzi wa mchezo wa Kombe la Mapinduzi Cup msimu wa 2023, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mlandege, mchezo ambao Simba Sports Club waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Abubakar Mwalin dakika ya 75 ya kipindi cha pili. Na hilo bao ndilo bao pekee ambalo Mlandege waliwafunga Simba Sports Club na kuwafanya kupoteza ubingwa wao na kushindwa kutetea ubingwa ambao waliuchukua msimu ambao uliopita. Kwanza, kabla hatujaenda kwenye uchambuzi wa matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea kwenye mchezo huo wa siku ya jana, tuangalie kwanza namna gani takwimu zilikuwa kwenye mchezo huo wa full time. Takwimu za full time, ukija ukiangalia shot on target zilikuwa ni 3 kwa Simba Sports Club na 2 kwa Mlandege, ambapo kwa Mlandege hizo shot on target 2 na 1 ilikuwa ni bao. Simba Sports Club hizi shot on target 3 hawakuweza kupata bao, na shot off target ni 9 kwa Simba Sports Club na 5 kwa Mlandege, na kona zilikuwa ni 7 kwa Simba Sports Club na 4 kwa Mlandege. Faulo zilikuwa ni 14 kwa Simba Sports Club dhidi ya 13 kwa Mlandege. Na ukija ukiangalia offside ilikuwa ni 1 kwa Simba Sports Club, huku Mlandege wakiwa na offside 3. Yellow card ni 3 kwa Mlandege, Simba hawakupata kadi yoyote, na red card ni 1 kwa Mlandege na Simba Sports Club hawakupata chochote. Na umiliki wa mpira ukija ukiangalia Simba Sports Club waliweza kumiliki kwa asilimia 56 kwa dhidi ya 44 kwa Mlandege, na mchezo hao kwa umemalizika hivyo kwa Simba Sports Club kupoteza kwa bao 1-0. Mlandege wakaweza kupata alama 3 wakiongeza na alama 1 ambayo waliipata hapo nyuma, wakawa na alama 4. Na katika grupu lao kundi C, Mlandege yupo nafasi ya kwanza akiwa na alama 4, KVZ akiwa na alama 1 na Simba Sports Club akiwa na alama 0, wote wakiwa wameshacheza michezo hii ya Kombe la Mapinduzi Cup. Tukumbuke Simba Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili ambalo alilichukua msimu uliopita, na hivi sasa kwa kupoteza mchezo jana, basi amepoteza haki na hadhi ya kuweza kutetea taji hilo la Kombe la Mapinduzi msimu huu wa 2023. Kwanza kubwa twende tukaangalie namna gani kikosi cha Simba Sports Club kilivyokuwa. Ukija ukiangalia namna Mwalimu Juma Mgunda ambavyo alipanga kikosi cha jana, ni kikosi ambacho kimekuwa na lawama tele katika safu ya ulinzi na hata katika safu ya ushambuliaji. Katika safu ya ushambuliaji kulikuwa na Nelson Okwa na alikuwepo Kibu Dennis, ambapo ukija ukiangalia katika kikosi hicho kulishindikana kabisa kuwa na wamaliziaji katika nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza Simba Sports Club, kwa sababu alipo Kibu Dennis, alipokuwepo Okwa, walikuwa wanashindwa kupachika mipira katika kamba. Hajapokuwa Simba Sports Club wachezaji wake walikuwa wako bora katika sehemu ya kina Mkude pale katikati, walikuwa wakicheza na kina Gadiel Michael, wakipeana pasi vizuri na pasi zilikuwa zikifika mbele, umaliziaji ulikuwa haupo vizuri jana katika kikosi cha Simba Sports Club. Vile vile ukija ukiangalia kwa baadhi ya makosa ambayo mara chache sana walikuwa wanafanya walinzi wa Simba Sports Club, ingewagharimu sana kama washambuliaji wa Mlandege wangekuwa wana ile experience kubwa ya kuweza kungamua hatari haraka, basi Simba Sports Club jana walikuwa wanaweza kupoteza kwa mabao mengi, kwa sababu ukija ukiangalia namna gani hata kuna hii picha wanaokimbiza walikuwa ni washambuliaji kama wanne hivi wa Mlandege na watatu walinzi wa Simba. Kwa hiyo ukija ukiangalia poor marking ya Simba Sports Club katika safu ya ulinzi siku ya jana ilikuwa ni kubwa sana na kupelekea katika mchezo huo kuweza kupoteza bao 1-0. Ukija ukiangalia goli ambalo lilifungwa siku ya jana na Abubakar Mwalini ambaye huyu ni beki, ambaye pia alikuwa ni mchezaji bora wa mchezo wa siku ya jana. Ni mpira wa kona ambao ukija ukiangalia uzembe wa walinzi na wachezaji wa Simba Sports Club, waliangalia mpira ule ukipigwa, hakuna mchezaji wa Simba ambaye alijishughulisha kuruka kwa haraka zaidi kuweza kuokoa mpira ule. Ukija ukiangalia Abubakar aliweza kutafsiri haraka na kuweza kupachika mpira katika kamba, na Simba Sports Club wakawa wapo nyuma kwa bao 1-0 katika dakika hiyo ya 75. Japokuwa kuna mabadiliko ambayo aliyafanya Mwalimu Juma Mgunda, alimtoa Nelson Okwa akaweza kumuingiza Victor Akpan ili aweze kuongeza kasi katika safu ya ushambuliaji, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuwa vizuri kwake na hakuwa mchezoni siku ya jana. Vile vile Kibu Dennis ambaye aliachwa ili kwa ajili ya kusaidiana na Victor Akpan katika safu ya ushambuliaji hakuweza kufanya mabadiliko yoyote au hakukuwa na mabadiliko yoyote katika mchezo baada ya kufanya mabadiliko hayo kwa ajili ya kuweza kuipatia ushindi Simba Sports Club katika mchezo ambao walicheza siku ya jana. Vile vile ukija ukiangalia upande wa Mlandege, Mlandege jana shot off target zilikuwa ni 5. Na ukija ukiangalia hata walivyokuwa wanacheza ni wachezaji ambao ukija kumwangalia kama Abu Swamad, yeye aliwahi kupita Simba Sports Club, alikuwa yuko bora sana, akikimbia mikimbio yake, anahama kila engo, anaweza akaenda mbele kwenye mashambulizi, akaja katikati akacheza kama kiungo, kuna wakati anarudi mpaka kwenye kuja kuzuia. Ni mchezaji ambaye siku ya jana alicheza mpira ambao kidogo labda alikuwa anataka kudhihirisha kwenye kikosi cha Mlandege kwamba kwa nini hawampi nafasi katika ligi kuu ya Zanzibar na nafasi ya kipindi cha kwanza kucheza, na labda hata kwa nini Simba Sports Club uliweza kumwacha. Alikuwa anataka kudhihirisha siku ya jana kwamba ana uwezo kiasi gani, lakini aliweza kuonyesha kiwango bora katika kipindi cha kwanza, na hata alivyokuja kufanyiwa mabadiliko na mwalimu, bado nafasi yake ilionekana kwamba hapa katoka Abu Samad. Vile vile kwa kikosi cha Simba ambacho Mwalimu Juma Mgunda jana alikipanga ni kikosi ambacho baadhi ya wachezaji wengi walikuwa hawapo mchezoni, hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza kwenye michuano ya ligi kuu. Ndicho kikosi ambacho aliweza kukiweka jana Mwalimu Juma Mgunda, kwa sababu ukija ukiangalia kwa nje ya uwanja ambapo kuna majukwaa kulikuwa na wachezaji kama Sadio Kanouté, alikuwepo Mzamiru Yassin, alikuwepo Joash Onyango, alikuwepo Saido Ntibazonkiza. Hao ni wachezaji ambao wana uzoefu na michuano ya ligi kuu Tanzania bara, na ni wachezaji ambao walikuwa wanapewa nafasi katika kipindi cha kwanza na katika kikosi cha kwanza cha Simba kuna michuano mikubwa. Lakini siku ya jana approach ya mwalimu kuelekea kikosi hiki cha Mlandege ilikuwa haiko vizuri kutokana na kikosi ambacho alikipanga, wachezaji ambao hawana uzoefu sana na hawapati nafasi. Hawa wachezaji ambao waliwapanga siku ya jana ni wale wachezaji ambao mara nyingi sana unakuta kwamba hapati nafasi, anaweza akapewa dakika 5 za kucheza mwishoni mwa mchezo kwenye ligi kuu, au akakaa benchi kabisa asiweze kupata nafasi. Lakini kubwa zaidi ni mchezo ambao jana ulikuwa ni mchezo wenye hadhi ya michuano, mchezo wenye hadhi ya kutazama. Ukija ukiangalia mashabiki walijitokeza kwa hali ya juu sana na walitaka kuangalia mchezo ambao kidogo unaweza kuwa na hadhi, lakini kwa mashabiki wa Simba Sports Club mara nyingi inaonekana hawakutarajia hiki ambacho kimetokea, kwa sababu Simba Sports Club wamekuwa bora sana kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Nadhani labda Mwalimu Juma Mgunda angeangalia hicho, nadhani angeangalia hata wachezaji kadha wa kadha, hata wanne au watano ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza cha ligi kuu wangeanzishwa, nadhani labda kungekuwa na hadhi kidogo. Lakini kwa hatua ambayo wamefikia Simba kwenye mchezo wa siku ya jana, ni wazi kabisa wanayaaga mashindano kwa kupoteza ubingwa. Wameshindwa kutetea, kwa sababu ukija ukiangalia alama ambazo yuko nazo Mlandege na michezo alionao mikononi ni mingi. Simba Sports Club amebakiza michezo miwili na hana alama yoyote. Vipi kwa michezo ambayo inakuja? Atakuwa anaweza akapata alama 3 kwenye kila mchezo na magoli mengi, hilo litategemeana na mchezo ambao utakuja, lakini ni wazi kwamba kwa kupoteza mchezo wa kwanza Simba Sports Club imempelekea kupoteza ile haki ya kutetea ubingwa wake wa Kombe la Mapinduzi ambalo Aliweza kulichukua msimu ambao uliomalizika. Mchezo ulikuwa namna hiyo siku ya jana, na hata kuna tukio moja ambalo wengi sana walienjoy kumwangalia Mwalimu Juma Mgunda. Kuna mpira ambao ulitoka akaweza kuupokea Gamba. Ukumbuke huyo alikuwa ni mshambuliaji wa Coastal Union kwa miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo pia ni tukio ambalo wengi waliweza kuenjoy kumuona Mwalimu Juma Mgunda, kumbe bado yumo na unene wake, na alikuwa ni mshambuliaji mnene namna hiyo hiyo. Aliweza kufanya vizuri sana. Lakini katika mchezo wa jana ndio matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea na namna takwimu za mchezo ulivyokuwa paka unamalizika. Simba Sports Club kapoteza kwenye mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi kundi C, ambapo Mlandege alimpiga bao 1-0. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye uliutazama mchezo wa jana wa Simba Sports Club dhidi ya Mlandege, namna ambavyo ulikuwa? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na nikukumbushe tu unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe basi hakikisha umeturn on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5.